Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eluzaela Sylvester Lohi.
Aha, Lohi. Lohi ndio taasisi yenu hii au Lohi jina la baba? Lori. Oh, sawa sawa, vizuri kabisa. Wewe umeanza kusoma hapa mwaka gani?
Nimeanza kidato cha nne mwaka 2019, nikahitimu mwaka huo huo, nikaanza kidato cha tano na cha sita mwaka 2020 na leo 2021 ninahitimu.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Hey, ulivyo mdogo mimi nidhani umeanza form 1, form 2 hapa kwa mwaka mmoja, 3 na 4 kwa mwaka mwingine. Kumbe umeanza form 4 moja kwa moja hapa.
Kabisa.
Wewe ni PC?
Ndio.
Oh, hii ni nzuri sana. Sasa leo umesema unaitwa nani vile tena?
Naitwa Eluzaela.
Eluzaela. Eluzaela, sasa hebu tuambie, leo ni siku ya mahafali yako, uko na best yako hapo, leo mnahitimu, lakini mitihani bado haijafika, si ndio eh? Hebu niambie umejiandaa vipi kwa mitihani yako hata ya kumaliza elimu hii ya advance?
In short nimejiandaa vizuri kwa sababu najua mtu ukijiandaa vizuri hata kwenye mitihani nitakapokuja nitakuwa najiamini na nitafanya vizuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu tunamtegemea yeye.
Hakika katika kila jambo tumtegemealo Mungu mambo yanaenda vizuri kabisa. Lakini pia nafikiri unatamani sana kujiunga na elimu ya juu, chuo kikuu. Katika Tanzania hii nchi yetu kuna vyuo vikuu vingi sana. Je, ndoto yako hasa ni ipi katika nafasi ya kujiunga na elimu ya juu? Ni chuo kipi hasa umependa hasa kujiunga nacho pale ambapo Mungu akusaidia ukaweza kufanikiwa katika kufanya mtihani vyema?
Mimi kama mimi napendelea nijiunge na chuo cha serikali ambacho kinaitwa UDSM.
Ndio. UDSM.
Ndio.
Walianza hapa QTs. Hebu tuanze na brother hapa. Karibu brother, tuweze kuongea kidogo. Hebu niambie, sogea nyuma kidogo tuweze kupata sawa sawa. Aha, namna hiyo. Sasa hebu niambie ndugu yangu, wewe kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gerard Aikarua Prosper.
Ndio.
Ndio.
Wewe ni mwanafunzi wa taasisi ya elimu ya Lohi Education Center, si ndio?
Ndio.
Leo ni siku yako ambayo unahitimu masomo yako ya advance ili uweze kufanikiwa kwenda katika elimu ya juu, yani chuo kikuu. Lakini hebu tuambie safari yako ilivyokuwa kuanzia ulivyoanza masomo yako QTs. Ulianza katika level gani? Karibu.
Niliwasili shuleni 2017.
Ndio.
Nilianza elimu ya maarifa kwa pre-QT. 2018 rasmi nikaanza QT. 2019 form 4 ya PC na leo ndo na 2021 tunahitimu kidato cha sita.
Aha, sasa hebu niambie watu wengi wanasema kwamba elimu hii ni ngumu sana, na watu wengi wanasema kwamba unaweza ukasoma hapa usipate nafasi ya kwenda katika elimu ya juu, na wengine hasa wanafikia tu wanasema kwamba hata mikopo kwa wanaosoma QT zinakuwa ni ngumu. Hebu waambie ni namna gani kwamba wanaweza kufanikiwa kupata mikopo na kuweza kupata nafasi ya kujiunga katika elimu ya juu. Karibu.
Kiujumla naweza nikasema ni maneno ya upotoshaji ya watu, maana tuna wanafunzi kadhaa waliomaliza miaka ya mbele, waliomaliza 2018 hapa hapa, 2019, 20 na sisi leo 21, na wote tukiangalia wenzetu waliomaliza wamepata mikopo. Ni matumaini yetu na sisi pia tunakwenda kufanikiwa namna hiyo.
Nasikia kwamba hata elimu hii ya maarifa watu hupata mikopo hata kwa 100%. Hii ina ukweli wowote?
Ndio maana tuna uhalisia, wapo wenzetu waliofanikiwa kwa namna hiyo.
Nakumbuka kipindi cha nyuma walifika hapa na kuweza kuongea na Msuya pia ya TZTV kwamba walifanikiwa wengine katika vyuo vya Makumira, UDSM, UDOM, uliwaona hapa wakina Bagome, I think kitu kama hicho.
Ndio.
Kwa hiyo sio ndoto, nafikiri ni jambo la kweli kabisa, na leo mnakwenda kuhitimisha kabla ya kufanya mitihani yenu, mnafanya sherehe leo ili siku hiyo muweze kufanya mitihani na muweze kujiunga katika elimu ya juu kabisa. Hebu unawashauri nini wengine walioko nje ambao wanafikiri kwamba hawawezi kusoma kwa sababu umri umeenda sana? Hebu waambie namna gani wanaweza kufanya wakaweza kufika katika kituo hichi cha Lohi Education Center.
Kwa mawazo yangu naweza nikasema kwamba elimu haina mwisho, kwa kufuata falsafa za watu kwamba elimu haina mwisho. Wasikate tamaa kama wakufanikiwa kwa sehemu walizotoka, wanaweza wakaja hapa wakapata elimu iliyo sahihi na ikawasaidia katika maisha yao.
Basi nashukuru sana brother, nashukuru brother. Ni jambo jema kabisa kuona kwamba una moyo na umesoma kuanzia chini. We call it from zero to hero. Asante sana na Mungu akubariki uweze kufanya vyema katika mitihani yako ya form 6 na uweze kuchaguliwa katika elimu ya juu. Video sasa.
Wako tu hapo.
For your future life. So how do we say goodbye? We won't talk again, we won't wanna cry. So let's celebrate. Dear students, now we say bye. You should study hard to achieve your goals now for your future life. So how do we say goodbye?
Na baada ya hapo wakapata break kidogo ya kupokea mwaka, na tulipofungua shule tarehe 15 Januari tukaendelea na mfululizo wa mitihani.
Vijana hawa tangu wameanza wamekuwa na mitihani mbalimbali ya wiki ambayo ni mitihani ya Jumanne, mitihani ya Ijumaa, mitihani ya mwisho wa mwezi, lakini pia na mitihani maalum tofauti na mitihani 10 aliyosema mtaaluma. Lakini niwapongeze walimu wangu na tuwapongeze kwa makofi matatu. Walimu hawa hawajachoka usiku na mchana, wamefundisha, wamehakikisha syllabus wamemaliza kwa wakati, lakini kutoa mitihani hiyo, kufanya masahihisho, kusahihisha mitihani na kufanya masahihisho kwa wanafunzi. Hivyo basi wamekuwa na moyo, pamoja na kwamba inawezekana wakati mwingine watoto hawa au wanafunzi hawa wanawajibu walimu
ambao wako katika taifa letu pia. Lakini kikubwa mimi niseme tu kwamba niwashukuru sana wazazi wa wanafunzi hawa wa kidato cha sita. Mlituamini wanafunzi wenu au watoto wenu mmewaleta na tumewaandaa, na sisi tuna imani kubwa kabisa kwamba jukumu hili tumelimaliza. Tarehe 3 wataanza mtihani wao wa kidato cha sita mpaka tarehe 7 tutakuwa tumemaliza. Baada ya hapo sasa watarejea manyumbani kwa kuwasaidia na kuendelea na shughuli zingine mpaka hapo ambapo matokeo yatakapotangazwa na Baraza la Mitihani la Taifa. Na nina imani kubwa kabisa leo ni mahafali ya 4. Mungu ametusaidia. Kidato cha sita cha kwanza hatukuweza kumfelisha mwanafunzi hata mmoja. Walifaulu katika madaraja ya pili na ya tatu. Hatukuwa na mwanafunzi wa daraja la 4 na 0.